Kwa muda sasa, kiongozi wa upinzani wa taifa la Uganda Kizza Besigye amekuwa gerezani na kususia kula. Sasa mashirika ya kutetea haki za kibinadamu na chama cha mawakili nchini humu nchini yamejitokeza na kuwarai Wakenya kuungana nao katika maandamano ya kutetea haki ya Besigye tarehe 21 mwezi Februari.
Join us in a march to the Ugandan High Commission in Nairobi and the National Assembly on 21st of February to present a petition for justice for Dr. Kizza Besigye, Hajj Obeid Lutale, and Wakili Eron Kiiza, and all other persons who have been unlawfully detained by the Ugandan government.
Watetezi hawa wa haki wakidokeza kuwa serikali ya taifa la Uganda imekuwa ikiwahangaisha watu kwa kufanya utekaji nyara na wanaohusika kutokamatwa na kufunguliwa mashtaka, wakitaka swala hili kuchunguzwa na kutiliwa maanani, kwani uhai wa binadamu si wa kuchezewa.
The regime in Kampala has been waging an undeclared war, a low-intensity conflict against young Ugandans, particularly in the central region and elsewhere, but particularly in the central region. So when I mention a count as high as 6,000, it's not misplaced. Rotting away in jails, some bodies have been discovered strewn, thrown away in forests and other such locations.
Pia wamezungumzia kuhusu muda ambao Rais wa Uganda Yoweri Museveni amehudumu kama rais wa taifa hilo, wakidokeza kuwa ni wakati wa yeye kujiuzulu kutoka afisini.
Bobi Wine was 4 years old when you took power. It's a shame that you've not groomed leaders to succeed you and are instead promoting family rule against the very constitution under whose administration, which was promulgated under your administration. So for me, it's
Lakini haya yakiendelea, afya ya Besigye imeripotiwa kudorora kadri siku zinavyosonga. Mwanasiasa Bobi Wine kutoka taifa la Uganda akisema kuwa afya yake si nzuri.
To all of you Ugandans, don't leave this to politicians. This man is actually dying. Dr. Besigye is in a terrible state. He cannot leave his bed. Hajj Obeid Lutale told us he collapsed this morning when they were trying to carry him out of bed. So he's in a terrible state. He's dying. You saw how Ssegirinya died. We will not forgive ourselves as Ugandans if Besigye dies when we've not put enough pressure. So don't leave this to politicians. You've heard Museveni's son saying Besigye will either leave prison in a coffin or after kneeling down to Museveni.
Mary Kyalo, Undugu TV.